Nimeambiwa mnaanza kusomba yale mawe kuelekea saiti ya ujenzi. Sasa mimi sina kazi, walininyang'anya ubunge, kwa hiyo nipo tu mtaani. Kazi yangu ni kuwakomboa, kuwaletea ukombozi wa kifikra ili tuweze kuikomboa nchi yetu. Lakini mimi sina utajiri wala mali, nina utajiri wa marafiki. Mimi mwenyewe naweza kuwa sina hela, lakini nina marafiki wenye hela kwelikweli. Marafiki zangu wote wananisikia, hivyo nataka niwaambie marafiki zangu duniani popote walipo kwamba leo hii niko Ruhuhu, wilayani Ludewa mkoani Njombe, huku watoto wetu wanatembea kilomita 20 kufuata masomo ya sekondari kwenye kata ya jirani. Naamini marafiki zangu wote popote mlipo duniani hamkubaliani kabisa na swala hili. Sasa kwa niaba yenu marafiki zangu, kuanzia leo tunaanza mchango. Ndani ya wiki moja tutawaletea mifuko ya simenti 600 ili tuanze kujenga shule.
Safi kabisa.
Nafikiri mzigo umefika, umeuona, si ndio? Ndio.
Diwani mwambie mkurugenzi, mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa, najua ni rafiki yangu, nitamfikishia. Wasipoweka jiwe la msingi katika siku 14 zijazo, sisi tutaanza utaratibu. Tutatuma kiongozi wetu wa chama aje hapa, tutakuja na mifuko yetu ya saruji, tutakuja kuweka jiwe la msingi sisi wenyewe. Watu wa Ludewa, ni lazima maeneo tunayoyaongoza yawe tofauti na maeneo yanayoongozwa na watu wengine.
Zito Kabwe namshukuru sana kwa kutuletea.
Msikilizaji, hayo hayakuwa maneno yangu, yalikuwa ni maneno ya kiongozi mstaafu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe, aliyowaambia wananchi wa kata ya Ruhuhu huko wilayani Ludewa mkoani Njombe alipokuwa katika ziara yake ya kukiimarisha chama. Ahadi hii ya kiongozi huyu mstaafu Zito Kabwe na marafiki zake, baada ya siku chache tu kupita, ilianza kuwa changamoto kwa wananchi wa Ruhuhu.
Na bila ujio wa Zito Kabwe tusingeipata, kwa sababu tulishaambiwa kwamba bajeti ya mwaka huu fungu alipo kwa ajili ya ujenzi wa sekondari iwe, na tuliambiwa kwamba
Wanadai kwamba baadhi ya viongozi waliibuka na kuanza kuwaeleza kwamba mlidanganywa, mtaletewa mifuko 600 ya saruji, sasa iko wapi? Wananchi hawa, msikilizaji, kwa miaka mingi wanadai kutengwa pasi kujengewa shule ya sekondari kwa sababu eti walichagua chama cha upinzani, hivyo hawawezi kuletewa maendeleo mpaka pale watakapochagua chama tawala. Walianza juhudi za kutafuta eneo kwa ajili ya ujenzi wa shule, lakini ujenzi haukuwezekana. Je, kutokana na hali hii wananchi hawa walikumbwa na madhara gani?
Yaani watoto walikuwa kweli walikuwa wanapata shida, ni kilomita 20 kwenda kurudi tena kilomita 20, na maana kwa siku mtoto anatembea kilomita 40. Kwa kweli kwa watoto wa kike mpaka tunakuta sasa mtoto wa kike hamalizi elimu yake ya kidato form 4, anaishia njiani kwa ajili ya ujauzito, kwa sababu alikuwa anaenda mbali. Watoto wa kiume wengi sana walikuwa wanaishia njiani, wanashinda maporini.
Kutokana na hali hii, chama cha ACT Wazalendo kinaamua kutimiza ahadi yake. Kinamwagiza waziri wake kivuli wa Katiba na Sheria kufika mkoani Njombe na kwenda wilayani Ludewa kukabidhi mifuko 300 ya saruji. Siku zote viongozi wa chama cha ACT Wazalendo wamekuwa wakijinasibu kwamba wao si watu wa matusi au watu wa kufokafoka majukwaani, bali wao ni watu wa kujenga hoja na kueleza njia bora za kutatua hoja hizo. Lakini ni watu wanaohitaji kuona maendeleo ya jamii na taifa zima kwa ujumla. Hivyo ni wajibu wao kushirikiana na viongozi wa serikali katika kuleta maendeleo. Na hapa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Ludewa, ndugu Sunday Deogratius, kwa niaba ya serikali anafika na kupokea mifuko 300 ya saruji na kutoa maagizo.
Ngerenge safi. Safi. Asante kwa majina, naitwa Ali Mwagama, ukipenda niite Dr. Sagasaga, msemaji wa chama cha Wazalendo mkoa wa Njombe. Wengine wanataka kuniambia kama ni mbunge mtarajiwa. Ndugu zangu, kwanza nipende kushukuru sana, tumepata mkurugenzi kijana mchapakazi. Kwa asiyomjua mimi namjua vizuri. Tunashirikiana mambo mengi sana kutatua, sio kila kitu tunakiweka kwenye mkutano.
Tukiwaambia kuna changamoto sehemu fulani anatatua. Tulivyokuja na Mheshimiwa Zito, nafikiri siku ile nikuwepo, nafikiri Zito alisema yeye hana fedha, yeye hana kazi, yeye sio mbunge, yeye ni maskini wa fedha lakini ni tajiri wa marafiki, si ndio jamani? Kwamba ataenda kuwaunganisha marafiki tupate mifuko 600 kwa sababu ya kilio ambacho kilikuwepo hapa. Kwa bahati mbaya sana wakati tumeondoka yaliingia mambo ya siasa. Lakini mimi nafikiri ilikuwa msukumo labda tulete. Mambo yalikuwa mengi waongo nini, hapana. Leo simeiona jamani? Imefika haijafika? Kwa hiyo sisi tumekuja na kiongozi wetu wa kitaifa Mheshimiwa Zito Zuberi Kabwe amemtuma mwakilishi wake kiongozi mwandamizi wa chama na ni mwanasheria kwamba nenda kawakute viongozi wa mkoa, ufike ukaangalie akina Sagasaga usiye ukaficha ile simenti imefika kweli.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Stanley Exaudi Mbembati, ni katibu wa chama cha ACT Wazalendo mkoa wa Njombe, chama kinachokuwa kwa kasi ya ajabu. Leo tumekuja kwenye kata hii kwa ajili ya kukabidhi kama walivyosema wenzangu, lakini tumekuja na mgeni. Huyu mgeni amekuja kutimiza ile ahadi. Nakumbuka siku ile alivyokuja kiongozi wa chama Zito Zuberi Kabwe mstaafu, alisema kwamba anatoa siku 14, wasipotekeleza yeye atafanya kama alivyoahidi. Na leo ameanza ameleta ahadi hiyo na amekuja ametuma msemaji wake, na huyo msemaji atasema baadhi ya mambo ambayo atatamani kuyasema. Baada ya kusema haya, naomba nikukaribishe mheshimiwa mgeni uweze kusalimia na kutamka jambo.
Mtambulishe yule.
Ngerenge safi safi. Asanteni. Mimi naitwa Mbarala Maharagande, ni katibu wa idara ya haki za binadamu na vyombo vya uwakilishi wa wananchi Chama Taifa, na vile vile katika baraza kivuli la ACT Wazalendo, baraza la mawaziri, mimi ni waziri wa katiba na sheria. Kama walivyosema wenzangu, nimetumwa na chama na katibu mkuu wa chama chetu ameniagiza nije hapa Ngerenge kuja kukabidhi mifuko ya simenti kwa ajili ya ujenzi wa shule yetu ya sekondari. Na katika awamu hii ya kwanza kiongozi wa chama mstaafu ndugu Zito Zuberi Kabwe aliahidi mifuko 600, amepata mifuko 304. 300 kamili. 300 kamili. Kwa hiyo tayari vijana hapa asubuhi, Mheshimiwa Mkurugenzi, kabla sisi tujafika gari ilikuwa imeleta, wameingiza ndani kuhifadhi, na basi tukapata fursa tukamwambia shule yenyewe iko wapi inayojengwa. Kwa hiyo Mheshimiwa diwani akaniongoza tukaenda mpaka hapo juu na wananchi baadhi, tukaona shule yetu nzuri yenye madarasa mawili yalikuwa tayari yanakaribia kuwekwa zege pale ili yapandishwe juu na ofisi ya walimu nafikiri. Kwa hiyo ni maendeleo mazuri ambayo kwa kweli tutapeleka mrejesho kwa viongozi wa chama taifa na kiongozi mstaafu ndugu Zito Zuberi Kabwe kumwambia kwamba maendeleo ya shule ikoje, na ili naye aendelee kufanya juhudi ya kukamilisha sehemu ya pili iliyobakia, lakini kama kuna ziada nyingine basi aweze kuiangazia eneo kata yetu ya Ruhuhu. Ruhuhu nimepatia Ruhuhu ili iweze kuwa na sekondari yake. Kwa hiyo sisi, Mheshimiwa Mkurugenzi, kama chama cha ACT Wazalendo ni chama ambacho kina kauli mbiu ya taifa la wote, maslahi ya wote, Ruhuhu ya wote kwa maslahi ya wote, Ngerenge ya wote, maslahi ya wote, taifa kwanza, leo
Na kesho.
Kwa hiyo sisi hatupingi tu, lakini huwa tuna kama tukikosoa tunakosoa, alafu tunajenga hoja namna gani nzuri jambo fulani lifanyike, lakini vile vile tunashiriki kwenye maendeleo Ya wananchi katika maeneo. Hii si mara ya kwanza kiongozi wa chama la shule ya sekondari ya Ruhuhu. Baada ya kusema hayo, nashukuru. Kuna hizi karatasi naona zili diwani wetu wakati wanaleta ile cement nani. Hii ni risiti ambayo ilikuwa imenunulia hizo simenti. Imegharimu milioni 6,600,000, na hapo kuna jina la Zitto Zuberi Kabwe ndio alonunua hizo kupitia marafiki zake. Na hii hapa ni barua ya chama ya kuonyesha kukabidhi hizo simenti katika hiyo awamu ya kwanza mifuko 300.
Kabla sijaenda kuiona, nadhani niongee na mimi machache. Mheshimiwa diwani pamoja na viongozi wetu wa taifa wa ACT pamoja na viongozi wengine na wananchi kwa ujumla. Jamani, habari za mchana. Mimi hapa nimesimama ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Ludewa. Tulipata taarifa kwamba kiongozi mstaafu Zito Kabwe alifika hapa na kutoa ahadi ya kuleta mifuko 600. Na sisi kama serikali tunasema hiyo simenti tutaipokea kwa sababu ni maendeleo ya wananchi. Kwa hiyo nashukuru kwamba leo umeleta mifuko 300 na mimi kwa niaba ya uongozi wa wilaya nimefika kuipokea. Na niseme tu kwamba sisi wilaya ya Ludewa kwa maana ya serikali, ndugu kiongozi wa kitaifa, tayari tulikuwa na mpango wa ujenzi wa sekondari kwenye kata hii. Na kwenye bajeti yetu ya mwaka huu tulikuwa tumeshatenga fedha. Bahati nzuri Mheshimiwa diwani tunashirikiana naye vizuri kwenye vikao vyetu vya madiwani. Kwa hiyo tulishatenga fedha ya kuanza kujenga madarasa mawili na ofisi katikati. Na hiyo fedha tulishaileta. Ipo. Ni fedha ambayo ni makusanyo ya halmashauri. Hizi ushuru ambao tunakusanya wa mpunga hapa, sukuma analima tunakusanya kule mlimani wapangwa, tunakusanya ushuru ambao na vitu vingine. Mwisho wa siku tunaweka kwenye kapu moja, alafu tunaanza kutawanya rasilimali kulingana na mahitaji ya maeneo. Kwa hiyo huku tukawa tumetoa kipaumbele na tukaleta fedha milioni 40 ambazo zimeanza ujenzi hapa. Lakini sio hilo tu, eneo la pili, utashi wa viongozi ngazi ya wilaya. Tukianza na mheshimiwa mkuu wa wilaya. Mheshimiwa mkuu wa wilaya amekuwa na jicho la pekee kuhusiana na huu mradi. Nadhani nyinyi ni mashahidi. Amekuwa akifika wakati mwingine mpaka jioni hapa. Na anafuatilia hatua kwa hatua. Kwa hiyo mimi nimpongeze sana mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa kuhakikisha anafuatilia. Lakini pia mimi kama mkurugenzi pia na mimi nimekuwa nikifuatilia na kuona umuhimu wa huu mradi. Tumemleta mwalimu specific kwa ajili ya kusimamia hii shule, huyu hapa. Huyu mwalimu tumemtoa alikuwa sekondari ya Ruana, na mimi na tabia ya kufanya scouting ya watumishi wangu. Wale watumishi ambao wanafanya vizuri wako kwenye mashule, huwa na wachuja na wachukua na waambia waanzishe shule mpya, na wakikamilisha ile shule na appoint kuwa mkuu wa shule husika kama promotion. Hata huyu mwalimu naye pale Ruana amefanya vizuri, amesimamia miradi, tulikuwa na ujenzi wa madarasa, kwa hiyo tukamchukua pale, tumemleta hapa ili aje shirikiane na nyinyi wananchi, ili mwisho wa siku shule yetu iweze kukamilika. Tumeelewana wananchi? Tunachotaka ni shule ikamilike. Ikamilika shule pale haitajali itikadi. Watakaosoma ni watoto wa kata ya Ruhuhu. Masuala ya itikadi tuweke pembeni. Kwa mimi niwashukuru, nimshukuru sana Zuberi Zito Kabwe kwa kuahidi na ameleta, na sisi tunapokea kwa sababu tunaamini maendeleo ni Watanzania wote. Jambo la tatu, nimefika hapa nikauliza kamati ya ujenzi hapa. Mimi nimefika hapa kama mkurugenzi, baada ya kuwa nimekabidhiwa nitaenda kuangalia ile simenti. Nitawakabidhi kamati. Pale kuna jicho langu pale mwalimu, lakini kubwa zaidi ni jicho la wananchi. Ndio maana nimeuliza wawakilishi wa wananchi wako wapi kwenye kamati, nimeona wapo. Kwa hiyo niwaombe sana, hii simenti itumike kwa matumizi ambayo ni sahihi. Isitokee tunapata taarifa leo sijui kamati imeteleza mifuko miwili, tutafunga mtu. Mimi nawahakikishia kabisa tutafunga watu.
Msikilizaji, kufikia hapo ni mwisho wa makala ya Jamvi Letu. Nikushukuru kwa muda wako. Ulikuwa nami Mfaume Pastori.